Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu, nina sababu ya kukushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Msikilizaji anayenisikiliza kwenye ibada ya leo na yule anayepitia kwenye mitandao ya kijamii, hata yule aliyoko kwa njia ya television, popote pale alipo, kwa neno la hekima na maarifa na ufahamu, ukaseme na sisi ili kusikia, na katika kusikia tukapate kuamini kile Mungu ulichoweka katika Kristo Yesu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye uliyetuwazia mawazo mema, na mawazo yako ukayatimiza katika Kristo, na yale mawazo yakafanyika, Kristo akawa mwili na tukapata ukombozi na msamaha wa dhambi. Asante kwa neno hili, tunaomba kipawa cha ufafanuzi, tafsiri iliyo nyepesi kwa masikio ya msikiaji na kwa moyo wa kuamini, akapate kupokea, na yule ambaye Mungu katika moyo wake amejiuliza maswali mengi, afanye nini ili aweze kutoka mahali alipokwama, ikiwa ni kwenye afya yake au ikiwa kwenye eneo lake la kiuchumi au kwenye eneo lake la kimaisha. Naomba vipawa vile vya ufafanuzi, karama ile inayeweza zungumza na moyo wa mtu kapata kusikia na kuamini, kipawa kile kikajidhihirishe katika ufunuo wa neno hili katika Kristo Yesu aliye Mwokozi wetu. Yule baba akapone ugonjwa wake, yule mama akapone ugonjwa wake, na yule ndugu na yule jamaa anayeita katika mambo yote anayetamani Mungu kamsikie, basi neno hili liwe majibu katika maisha yake. Kwa habari ya Kristo Yesu na jinsi ambavyo tumeipokea neema hii, tunaomba kipawa cha ufafanuzi, tafasiri katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema tena na mimi amen. Basi niwashukuru wale wote wanaonifuatilia vipindi hivi kwa njia ya television. Mungu akubariki sana. Unaweza ukanifuatilia kwa namba yangu ambayo iko chini hapo kwenye screen ya TV. Unaweza ukanipigia simu kwa kutaka ushauri, maombi na hata kwa jambo lolote unalotamani kuniuliza. Nitakwenda kusikiliza simu zako utakapopenda kunipigia anytime, wakati wowote ninapatikana. Na zaidi ya yote nifuatilie kwenye YouTube channel yangu. Nina YouTube channel ambayo imeandikwa hapo chini, Beit Abraham. Ukipita pale utaona mafundisho mbalimbali na mahubiri kila sehemu nilipopita katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zaidi ya yote, kuna watu wanapitia magumu, wanahisi Mungu hajawajibu maombi yao, au wengine wanaona kama Mungu hajawahi kuwasikia. Inawezekana watu wa namna hiyo ni wengi, na wewe unayenifuatilia kwenye TV unaweza ukawepo mkuwa ni mtu unayejiuliza maswali, ni lini Mungu atanijibu, ni lini Mungu atanisikia? Au unaweza ukaona majira ya Mungu labda hayajatimia, au unasubiri wakati wa Mungu utimie. Leo nataka nikusaidie kidogo, mambo haya yatakuwa mepesi kwako na yatakwenda kufanyika katika eneo la wewe kuamini katika somo hili la leo. Kama unapitia changamoto yoyote, ikiwa ni changamoto ya afya, changamoto ya uchumi, changamoto ya kifamilia, mambo haya kwa waliookoka yanawezekana kuwa rahisi sana kuliko unavyotazamia. Sio kwa jinsi ya mtu kufikiria nimfanyie Mungu nini au nimtolee nini Mungu ili anijibu maombi yangu. Hapana, lakini kwa jinsi ya kusikia kunakotokana na imani. Kwenye eneo hilo tu peke yake unaweza ukagundua siri kubwa ya Mungu, kwamba mapenzi ya Mungu kwa maisha yako yalikwisha kutimia. Sema pamoja na mimi amen. Na kuna watu wanasubiri mapenzi ya Mungu yatimie, lakini nataka nikuhakikishie maandiko yana hakika zaidi kuliko mawazo yetu. Unaweza ukajitazama kwa binadamu, kaangalia afya yangu, kaangalia uchumi wangu, kaangalia unayozungukia katika kila siku ya maisha. Hebu leo tuangalie jinsi ambavyo Mungu alivyo wa upendo. Pamoja na mimi tutakwenda kusikia maneno haya. Unifuatilie kipindi hiki kiko kila Ijumaa saa 2:30 usiku mpaka saa 3:30 usiku, pamoja na marudio yatakayokuwepo siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 11 kila wiki, kwa kila siku ya Ijumaa na Jumamosi. Mungu akubariki wewe unayenifuatilia katika jina la Yesu. Naenda kufungua andiko linalozungumza kuhusu imani ambayo watu wengi tumejikwaa katika kuitafsiri andiko hilo. Kitabu cha Waebrania sura ya 11. 11 imehubiriwa na wengi.
na imetafsiriwa na wengi, lakini pasipo kufanya, pasipo kutambua, pasipo kujua ya kwamba wanachokifikiria katika Waebrania 11 kinaweza kikawakwamisha kabisa, kinaweza kikawapoteza muda, kinaweza kikawakwamisha kwenye eneo lao la kuwa na mafanikio, afya au baraka au uzima. Hebu nisome andiko hili, linasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Biblia inaanza kusema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili, maana kwa hiyo imani wazee wetu wa Agano la Kale walishuhudiwa. Wazee wetu walishuhudiwa. Mistari hii miwili inaweza ikatusaidia sana kujua nini tunachotakiwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika. Eneo hili kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo ni eneo zuri sana linaloonekana hapa kama ndiyo imani tulionayo. Na baadhi ya wengi wamekuwa na hakika wakitazamia au wakitarajia kwamba Mungu atafanya siku moja. Jambo hili limekuwepo kwa watu wengi, na wakibaki wakisubiri, siku moja Mungu atafanya, siku moja Mungu atatenda, siku moja Mungu atanibariki, siku moja, siku moja, wakingojea, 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 wakitazamia Mungu atafanya. Na hiyo ilikuwa ni imani nzuri sana katika kipindi kile cha Agano la Kale. Ilikuwa ndio imani hasa, walikuwa wanangojea, wanangojea, wanangojea. Lakini katika Agano Jipya, mfumo uliokuja katika Kristo Yesu, hii imani haifanyi kazi kabisa, wala haipo kwetu kabisa. Ni imani ya mambo ambayo Kristo walikuwa wakimsubiri, walikuwa wanamtafuta kumuona Mwokozi atakapokuja, kumuona Masia atakapokuja, ili awakomboe, ili awalipie gharama ya dhambi waliokuwa mwanadamu ameanguka. Na walikuwa wakingojea kwa matumaini makubwa, walikuwa wanamsubiri kwa matumaini makubwa, walikuwa wanamkiri katika kila eneo ya kwamba siku moja Mungu atafanya, siku moja Mungu atatokea. Na hakika walikuwa wanaamini hilo jambo katika maisha yao. Maandiko yanaonyesha kuanzia kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa amemtafuta Adamu kwenye bustani na Adamu na mkeo wamejificha, basi Mungu akawaita, mko wapi? Wakasema tumejificha maana tumetambua tuko uchi. Mungu akauliza, kwani mmekula lile tunda la mti nililowaambia msile? Adamu akasema tumekula lile tunda nasi tumejitambua tuko uchi, hatuna tena uwezo wa kukukaribia wewe, hatuna uwezo wa kukusikia, hatuna uwezo wa kukaa na wewe. Mungu akawaambia hivi, basi naweka ahadi hii kwenu, nitamleta mzao wa mwanamke. Yule mzao wa mwanamke atamharibu Ibilisi, atamponda Ibilisi, na Ibilisi atapondwa kabisa kichwa, na yule mzao wa mwanamke ataleta ukombozi wenu. Hebu sema pamoja na mimi, amen. Jambo hilo lilikuwa ndio ahadi ya kwanza ya Mungu ambayo watu wote wa Agano la Kale walisubiri yule mzao wa mwanamke atokee. Wengine wanafikiri baraka za Mungu ziko wakati Mungu anakupa pesa. Sio kweli. Baraka za Mungu haziko wakati Mungu anakupa mali. Hapana. Baraka za Mungu ziko kwenye mzao wa mwanamke atakaye mponda Ibilisi kichwa. Sema amen, amen. Na pale mahali Ibilisi anapoharibiwa ndani ya maisha ya mtu, pale mahali ambapo wokovu unapatikana, pale mahali ambapo msamaha wa dhambi unapatikana, pale mahali ambapo damu inayomwagwa ili kuleta msamaha inapopatikana, Mungu akaweka kwa mzao wa mwanamke. Mzao wa mwanamke kwa nini? Ni kwa sababu Adam aliyekuwa ameumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, alipokuwa ameitwa Adamu, alikuwa ni mtu wa kwanza, ni mtu wa kwanza. Sema amen, amen. Na lile jina lake Adamu ni alfabeti tatu za Kiebrania. A manake alif. Sema amen, amen.
Alafu alfabeti ya pili ni D, maana yake Dalet, ambayo ni kwa Kiebrania inaitwa Dalet. Na alfabeti ya tatu ni M, ya kii lugha ya kwetu tunasema M, ambayo kwa Kiebrania ni Mem. Na ukichanganya hizi alfabeti tatu maana yake Adamu. Maana yake huyu mtu Adamu, huyu mtu huyu A D M, ambaye kwa Kiswahili tunamuita Adamu ya kawaida, Kiebrania tunamuita Adamu ya kawaida. Huyu A maana yake kiongozi mkuu. Lile neno A ni kiongozi mkuu, lakini kiongozi mkuu ana alfabeti inaitwa D au Daleti ya Kiebrania, maana yake a pathway to, njia ya kwenda mahali. Kwa huyu mtu kiongozi akawa anayo njia katika jina lake, na hiyo njia ilikuwa ndani ya damu yake, ndani ya damu yake mem. Mem, yani ukiondoa A kwa Kiyahudi, ukiondoa A unabaki na D, Daleti na Mem. Hizi alfabeti mbili maana yake damu. Damu ndiyo eneo ambalo liliingiliwa katika Adamu aliyekuwa wa kwanza, kiongozi mkuu, akatuingiza kwa damu yake mautini, dhambini. Kwa hiyo wote waliozaliwa na mwanadamu Adamu wa kwanza, wote wawe Mwamerika, Mzungu, Mchina, Mwafrika, Muhindi, Mwarabu, wote ni wanadamu. Kwa njia ya Adamu wa kwanza, alifu kiongozi, alituingiza kwa damu yake mautini. Kwa njia hiyo kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke duniani alizaliwa chini ya dhambi ya Adamu wa mwanamume wa kwanza. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu, katika kitabu cha Mwanzo 3, Mungu aliposema nitaleta mzao wa mwanamke, hakusema tena atamleta atakayezaliwa na mwanamume. Alisema atazaliwa na mwanamke, ili pasiwepo na damu ya mwanamume itakayeweza kumtengeneza mtu atakayeleta ukombozi. Kwa hiyo Mungu ambaye yuko juu mbinguni, maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kitabu cha Yohana 1, Yohana 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini Yohana hiyo 1 mstari wa 14 anasema yule neno akafanyika mwili, akafanyika mwili. Lakini yule mwili haukutokana na mwanamume aliyetungisha mimba kwa Mariamu. Alikuwa hakuna mwanamume aliyemfanya Mariamu akapata mimba, bali malaika wa Bwana alitumwa aende mpaka katika mji wa Galilaya, katika kijiji cha Nazareti, atakamuona mwanamwali bikira aliyechumbiwa na mtu aitwaye Yusufu, amwambie yule mwanamke, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Tazama, utabeba mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, nawe utamwita jina lake Yeshua, maana yake Mwokozi wa watu wake. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sijui kama hii lugha yangu inaeleweka. Kwa hiyo akapatikana Adamu mwingine katika tumbo la mwanamke. Yesu akaitwa Adamu wa pili au Adamu wa mwisho. Maana yake kiongozi mkuu, kwa njia yeye ni njia, na kwa damu yake akatutoa mautini akatuingiza uzimani. Mwenye haki aseme amen. Akatutoa mautini akatuingiza uzimani, akatutoa kwenye hukumu akatuingiza kwenye uzima. Kama una uzima sema amen. Piga kelele sema nimempata Adamu wa pili. Sema sitokani na Adamu wa kwanza. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Wakorinto sura ile ya 5 mstari wa 17, anasema ya kwamba yule aliyemwamini Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hii ni kusema asili ya dhambi kwa Adamu wa kwanza, ukimwamini Yesu unazaliwa mara ya pili. Kwenye eneo la kuzaliwa mara ya pili hautokani tena na ile mbegu iharibikayo. Petro wa kwanza sura ya kwanza, hebu tusome ile pale itusaidie kidogo. Hatutokani tena na Adamu aliyetuingiza mautini. Hebu sema na mimi amen.
Ninatamani Mkristo mmoja anayejua kusema amen aseme amina. Petro wa kwanza sura ya kwanza, fungua pamoja na mimi, tuanze mstari wa 23. Anasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, ile ya Adamu ya kwanza. Haleluya. Ipi? Ile ya mauti. Ipi? Ile ya dhambi. Ipi? Ile ya hukumu. Ipi hiyo mbegu iharibikayo? Ile yenye laana. Wow. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Aliyezaliwa mara ya pili aseme amen. Kama kuna mwenye sauti mwanamke aseme amen. Anasema hivi, si kwa mbegu hii iharibikayo, ile yenye kuingiza mateso, dhiki, maskini, laana, magonjwa, uchawi. Mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ipi? Kwa neno la Mungu. Hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili. Tukatokana na Adamu aliyefanyika mwili. Hebu sema amen. Na kwa huyo, kwa neno hilo lenye uzima, halina mauti tena, halina mauti tena, lidumulo hata milele. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Waliozaliwa mara ya pili waseme tena amen. Nikiangalia mambo haya, nampata Yesu aliyekuja kwa ajili yangu, nampata yule ambaye katika Waebrania 11 walimsubiri, walimngoja, walisubiri, wakasubiri, walikuwa na uhakika Mungu atafanya, walikuwa na uhakika siku moja atakuja, siku moja atazaliwa. Damu yake ina msamaha ndani, damu yake inanena mema, damu yake ina uwezo wa kutukomboa, damu yake ina uwezo wa kutusafisha kabisa kutoka kwenye asili ile kwanza ya Adamu wa kwanza. Haleluya. Sijui kama lugha yangu ni rahisi na lugha yangu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako nataka ukae hii na hii picha. Wewe sio wa Adamu wa kwanza. Wewe sio Adamu wa anguko. Wewe sio Adamu wa hukumuni. Wewe sio wa Adamu wa mautini. Wewe sio wa Adamu wa laana. Adamu wa laana alilaaniwa, akaambiwa kwa jasho utakula, na nchi imelaaniwa kwa ajili yako, na miti na michongoma na miiba itaota mpaka siku utakaporudia huo udongo. Yule mwanadamu alipewa laana mbaya, akatoka kwenye nchi iliyo nzuri ya bustani ya Eden, akaelekea kwenye nchi ambayo miiba na michongoma imetamkwa na Mungu. Kuna watu wanajitahidi kupambana na mambo yanayotokana na laana, wanajaribu kushindana na laana, wanajaribu kuziombea laana zitoke, wengine wanazitamkia katika ardhi zitoke. Nisema hivi katika kipindi kilichopita, laana hazitoki kwenye maombi, wala hakuna andiko la kuombea laana. Maandiko yanasema hivi, Kristo mkombozi atakapokuja kwa damu yake, kutoka kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Mwanadamu aliambiwa atakula kwa jasho. Lile eneo la jasho ni laana. Ile laana maana yake ni masumbufu, ni mahangaiko, ni hali ya kuteseka mpaka upate mkono uende kinywani, ni mapigo tu. Ukipata hicho utakachopata kikiingia kwenye mwili, kile ulichokula. Nilisema kwenye vipindi vingine, lile tunda alilokula mwanadamu badala kuwa afya likamletea mauti ndani. Mwanadamu akala kitu ambacho kikamletea sumu. Leo vyakula vimekuwa sumu kwao, wengine wakinywa maji ni sumu kwao. Ule mkono ulioshika lile tunda, ukachukua lile tunda ukaingia kwenye laana, ili kwamba ukifanya kazi usifanikiwe. Sio laana ya kulaaniwa ya mababu yako, ni ya Adamu, ya Adamu wa kwanza. Lile tunda alilochukua kwenye mkono wa mwanadamu ukaingia kwenye msoto. Lile tumbo alilokula likapokea sumu ya kila kitu anachokula kwenye tumbo lake, na hata mwili wake mwanadamu badala ya kuishi muda mrefu hauwezi kuishi tena, maana kila anachokula kinageuka ndani ya matumbo, kinawaletea magonjwa, kinawaletea aina zote za kansa, aina zote za magonjwa yasiyoponyeka. Mwanadamu anakufa haraka.
Lakini katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu, laana ya ardhi, laana ya ardhi iliondolewa vizuri sana. Alipokuwa anakaribia kwenda Kalvari pale Getsemane, jasho lake likamtoka likaidondokea ardhi. Hii ardhi haitakuwa tena na laana kwa wale waliozaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Ardhi hii haitapandisha tena miiba ya kukusababisha wewe duniani uteseke, uonewe, uteswe kwa nguvu zozote za giza. Hautaonewa tena. Kwa nini? Kwa sababu miiba iliondolewa kwenye ardhi ikapandikizwa kwenye kichwa cha Yesu, ili wewe usivae miiba kwenye uso wako kwa kuwaza, kwa kufikiria. Hata unapata stress, unakosa usingizi, haupati tena hata hamu ya kula, unapata mateso, unahisi sijui kesho itakuwaje, unawaza sijui maisha yangu na watoto itakuwaje. Wacha nikwambie hivi, kuna miiba ilitolewa kwenye ardhi ikapandikizwa kwenye kichwa cha Masia, kikapandikizwa kwenye uso wake, ili mimi na wewe tusiishi kwa hofu za maisha, tusiwaze kesho. Kama alivyosema, msifikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini, au mtavaa nini. Aliondoa hiyo hali, akasema watu wa mataifa wao ndio wanasumbukia hiyo, wewe ndio utakiwa utafute ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Haiko kwenye masumbufu tena, iko kwenye eneo lingine la Masia aliyekuja kuchukua laana zako, aliyekuja kuchukua mapigo yako. Kwa hiyo Waebrania 11 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema basi ni kuwa na hakika, ule uhakika ulikuja kuonekana alipokuja Masia. Kama una sauti nzuri sema amen nzuri. Sema kwa sauti amen nzuri. Nikasema hivi, kwa sisi wengine tunaoshindwa kuielewa Waebrania 11, tunasota, tunaumia, tunateseka maana hatujui. Na maandiko yanasema mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Marko 12:24, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko? Na katika Hosea 4 Hosea 4 kule anasema mnaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Hii hali inasema mna juhudi katika Mungu lakini sio katika maarifa. Na eneo la kukosa kujua, Biblia inasema hivi, mtakapoijua kweli, ile kweli itawaweka huru. Kanisa kwa kukosa kujua, mateso yanaendelea kuwapiga watu, mateso yanaendelea kudumu kwao. Waebrania 11 inasema hivi, wale walioamini miaka ya zamani kabla Yesu hajaja, mstari wa 13, ndio watu wengine mpaka leo wakitazamia Mungu atafanya, wakitazamia Mungu atatenda, wakitazamia Mungu atanibariki, wanachelewa, wanapoteza muda, wanazidi kukaa katika shida ya wale waliokuwa kwenye agano la kale. Mstari wa 13 unasema hivi, hawa wote wakafa katika imani. Walikuwa na imani lakini wakafa. Walipokufa wasijazipokea zile ahadi, walisubiri. Na kuna Mkristo leo anasubiri Mungu ambariki. Kuna Mkristo leo anamwomba Mungu ambariki. Kuna Mkristo leo anafunga na kuomba Mungu amuinue. Nashindwa kuelewa, uko kwenye agano la kale au uko kwenye agano jipya? Agano jipya la imani haliko kwenye mambo yatazamiwayo, halipo kwenye mambo yatazamiwayo, liko kwenye mambo yaliyofanyika. Imani tulionayo haiko kwenye mambo yatazamiwayo, liko imani katika mambo yaliyofanyika miaka 2000 iliyopita. Tangu alipobeba mimba mpaka alipoingia kaburini, siku ya tatu akafufuka. Imani ikabadilishwa. Imani haipo kwenye matazamio, imani haipo katika kumsubiri Mungu, imani haiko katika kungojea, imani iko katika kusema amenitendea, amenifanyia. Hata kama ninajiona mfukoni sina pesa leo, lakini si kwamba sina pesa kwa sababu mfuko unaniambia sina pesa. Maana hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Imani inasema ninayo, hata kama mkononi unaona hauna, lakini inaongea inasema inayo. Katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13 inasema hivi, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, na kwa sababu hiyo twanena. Huwezi ukasema ninaamini kwamba nimebarikiwa alafu ukasema ninakosa pesa. Huwezi ukasema sina pesa. Unachosema tu Mungu amenibariki, maana katika mambo yote Kristo alifanyika maskini kwa ajili yangu, ili ya kwamba mimi niwe tajiri kwa umaskini wake. Unaanza kuona utajiri hata kama pesa bado hauna, hata kama kazi bado hauna, lakini tayari umeingia kwenye source of faith, umeingia kwenye chanzo cha imani, imani ya mambo yaliyofanyika. Hawa wazee waliokuwa zamani, Biblia inasema wakafa katika imani, wakafa katika imani. Tunawazika Wakristo leo wako katika imani ya mambo yatarajiwayo. Tunawazika wengi Walikuwa na ndoto nzuri lakini hazijatimia. Walikuwa natamani waone matokeo makubwa, hawajaona. Walikuwa wanatazamia. Kwa nini hawajaona? Kwa sababu wanaamini Mungu hajafanya, siku moja Mungu atafanya. Lakini nikwambie hivi, usiingie kwenye imani hii. Nataka leo nikugeuze utoke kwenye imani hii, nikupe maandiko ya kwamba hii imani imebadilishwa, hatuko kwenye hii imani tena. Sema amen, amen. Wenye kunisikiliza waseme amen. Sijui kama ninawaboa. Wangapi wananisikiliza? Nione mikono. Uko pamoja na mimi? Hebu sema, mimi sitakufa bali nitaishi ndani ya Kristo pasipo hofu ya kesho.
Ndani ya Kristo pasipo hofu ya ufalme nimeupata na haki yake yote, na hayo mengine yote nimezidishiwa, nimepokea, ninavyo vyote.
Ufalme nimeupata na haki yake yote, na haya mengine yote nimezidishiwa, nimepokea, ninavyo vyote. Haleluya. Hao wazee anasema hapa wakafa wote katika imani, alafu wasijazipokea zile ahadi. Kwa nini wasijazipokea? Kwa nini walikuwa na imani hawajazipokea? Ngoja nikwambie, katika huo mstari wa kwanza wa Waebrania anasema hivi, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Lile neno sio baya, sio baya. Kwa nini walikuwa wanaita kutarajia? Ni kwa sababu kila kilicho kwenye Agano la Kale, kila kilicho kwenye Agano la Kale kilitengenezwa kwenye mfumo wa imani ya ahadi. Ilitengenezwa kwenye mfumo wa imani ya ahadi, sio kwenye mfumo wa mambo yaliyofanyika. Ni kwenye eneo la mambo nitafanya, nitawabariki, nitawainua, nitawaponya, nitakuwa, nitawapigania, nitawashindia, nita, lakini hajafanya, ameahidi.
Amen.
Akiahidi ni kusema kwamba Maria njoo tafadhali, njoo Maria, huyu ni rafiki yangu. Haleluya. Ndugu Maria ninampenda, lakini bwana ana shida ya kuwa na simu ya smartphone na hawezi akaipata kabisa. Hata angefanya kwa bidii hawezi akaipata, lakini mimi ninayo. Ni lazima nikupe Maria, ninajua una haja nayo na hii simu itakusaidia. Ila Maria usijali, wewe nisubiri, nitakupa. Maria anaondoka, anaamini nitampa.
Ahadi hiyo,
Anaondoka anatazamia nitampa. Maria naye ni mwenye imani nzuri sana, anamuita na mtumishi mwingine, anamwambia nimekutana na Abshalom, ameniahidi atanipa simu. Naye anamwambia wow, Abshalom ni mkweli. Naye anatoka anamwambia Francis, nimeahidiwa nitapewa. Na yule anaenda Charles, nimeahidiwa nitapewa. Mwaka unaisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wanamuuliza amekupa? Anasema bado, lakini atanipa.
ahadi.
Wanaamini mpaka kifo. Wanangojea. Uzee unakuja, mvi zinakuja, meno inaisha mdomoni, bado wanaamini, halafu hawajapokea. Ni mfumo uliokuwa Agano la Kale, hawaruhusiwi kupokea. Kwa nini wapokee? Kwa sababu Mwokozi hajaja. Mtapokeaje wokovu wakati damu haijamwagika itakayoweza kuwakomboa? Damu ya wanyama na mafahali ya ng'ombe na mbuzi na kondoo ilikuwa haiwezi kuondoa dhambi. Lazima ije damu nyingine, na hiyo damu nyingine iwe lazima ina mtu mwingine anayetokana na asili ya mbinguni, ambaye kwa damu yake ndiye anaweza kawakomboa, si asili ya mtu wa duniani. Sasa huyo mtu mwingine yuko wapi? Wayahudi walikuwa wana tabia, wakipata mke au wakipata mume wanaanza kufikiria habari ya majina. Majina ya watoto wao lazima yatafutwe kwa njia ya kutaka kujua jina la mtoto atakayezaliwa wa kiume, nitamuita jina hili, hilo jina lilingana na ukombozi wao. Lakini wanakuta sio mwenyewe. Wengine wanapenda, Mungu nipe mtoto atakayekuwa kama vile ambavyo mzao wa mwanamke, yule mwanamke atakayembeba huyo atakayekuja, nataka mtoto wa kike. Wakawa wanazaa, lakini hajapatikana msichana yule, mpaka ilipotimia katika Wagalatia 4 mstari wa 4. Wagalatia 4 mstari wa 4 anasema, na utimilifu wakati ulipowadia. Haleluya. Sema na mimi amen. Wagalatia 4:4 anasema hivi, hata ulipowadia, kulikuwa wakati wanausubiri lakini ulikuwa haupo, wanangoja. Hata mali akasubiri, akangoja, akaambiwa na wengine, mbona Mungu anakuacha ya Kupa, mbona amekuahidi mpaka inakuwa fedhea. Alisema, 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 alisema mpaka wanakufa. Biblia inasema wakaziona zile ahadi kutokea mbali, wakazishangilia na kusema kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri juu ya nchi, wakafa wote. Lakini Biblia inasema na utimilifu wa wakati ulipowadia. Maandiko yanasema hivi, haleluya, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, akazaliwa kwenye mfumo wa haki haipatikani isipokuwa kwa matendo. Watu wanataka watende ili wapewe. Ufanye hili Mungu akubariki, fanya hili Mungu akuponye, fanya hili Mungu akupe uzao, fanya hili Mungu akupe watoto. Wakawa wamekutwa katika huo mfumo. Yesu akatokea, akazaliwa chini ya sheria. Anasema hivi, ili kwamba makusudi kwamba awakomboe sasa. Kristo anakuja awakomboe hao walio chini ya hiyo sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Sema nimezaliwa mara ya pili.
Nimezaliwa mara ya pili.
Sasa tunapokea hali ya kuwa wana. Maana yake kama ninyi ni wana, basi ninyi ni warithi, na kama ni warithi, basi hakuna tena ahadi. Kwa hiyo anakuja sasa Malia, Malia njoo mara ya pili. Haleluya. Anakuja sasa kwenye agano jipya.
Jipya.
Anakuja kwenye agano jipya. Yule wa kale alishakufa. Sasa huyu aliyokuja kaisikia habari ya Yesu, kaiamini. Alipompa Yesu maisha yake, akasema kuanzia sasa nimempata Mwokozi. Ile ahadi sasa aliyoahidiwa, anaambiwa nimekupa ile ahadi. Wapi? Anasema hivi, nisikilizeni vizuri, naona nisikiliza kwenye television. Katika kitabu cha Mathayo 5:17, Mathayo 5:17 na 18. Maandiko yanasema hivi, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo Bwana Maria. Nisikilizeni wa Kristo, sema amen amen. Mathayo 5:17. Nataka nisaidiane na wale ambao wanahangaika leo, wanateseka leo, wanaona kama Mungu hajafanya. Mstari ule wa 4 tulisoma pale kwa Galatia, alizaliwa chini ya sheria ili awakomboe walio chini ya sheria. Wow. Mstari huu wa 17 anasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja. Yesu anaongea hivi, anawaambia Wayahudi, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kuitimiza. Mstari wa 18 anasema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja ya torati, yodi moja ya agano la kale, yodi moja ya ahadi. Haleluya. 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 Au nukta moja haitaondolewa hata hayo yote yatimie. Sasa yatimie wapi? Mstari wa 17, nimekuja kutimiza. Mstari wa kwanza wa 17, msidhani ya kwamba nalikuja kutangua torati na manabii. La, sikuja kutangua, nimekuja kutimiza. Ami nawaambia, ami nawaambia. Anasema Yesu, nimekuja kutimiza. Siondoi torati, siondoi manabii kwenye mfumo uliokuwa wa kwanza, kana kwamba utaendelea kudai wewe utende. Mimi nimekuja kutenda. Sema amen amen. Mimi nimekuja kuitimiza. Haleluya. Anatimiza nini? Kilichoahidiwa. Kilichoahidiwa. Yodi ni mkono Kiyahudi. Ni hiki kipande hichi. Haleluya. Nilichokuwa nimekiweka kwenye ahadi. Haleluya. Huu mkono wa Bwana uliomwambia Musa, nitaipiga Misri kwa mkono wa nguvu na Farao atawaachia. Huo mkono uko wapi? Ulioandika mene mene tekeli na peresi uko wapi? Ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu, hana uzuri wala hatuwezi kumtamani. Amekuja agano jipya, kamsikia Yesu. Anasema hivi, ule mkono wa agano la kale wa kutenda mambo Wa kukukomboa, wa kukubariki, wa kukuinua umekuja sasa. Ule mkono anatimiza ile ahadi. Anatimiza nini? Ile ahadi. Huyu jamaa asifunge na kuomba apewe pesa. Asifunge na kuomba aponywe. Asifunge na kuomba maadui zake washindwe. Apokee kwa imani. Akishaamini yale yote yasiyowezekana kwenye agano la kale yanawezekana kwake sasa. Yale yote asiyoweza kuyafanya kwa matendo ya sheria yahesabiwe haki. Yesu anasema nimekuja kutimiza mimi. Kwa hiyo ahadi ulionisubiri sikuja kukwambia nimeshindwa kutoa, kwamba nimeshindwa kukuipata nikupe. Pamoja na kwamba unaniamini, sikushindwa kutoa. Sasa nimekuja kutimiza. Mwambie mwenzako torati imeshatimizwa. Iliyokuwa inanidai nifanye, Yesu kafanyika. Haleluya. Sema haleluya. Wenye haki waseme amen. Nilikuwa siwezi kuipata haki kwenye torati, sasa nimeipata haki katika Kristo Yesu. Nilikuwa siwezi kuponywa, sasa nimepata uponyaji. Kwa kupigwa kwake ameshatimiza ahadi yake kwenye agano la kale. Nitawapigania, mtanyamaza kimya. Ameshakupigania, huwezi jipigania tena. Mimi ndio mwokozi wako, huna adui atakayesimama mbele yako. Mimi nimeshaenda kukutana naye. Maandiko yanasema kwenye Waebrania 2:14, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye alishiriki yayo hayo. Waebrania 2:14, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye akashiriki yayo hayo.
Ili kwa njia hiyo.
Kashiriki yapi? Akavaa mwili na una damu, ili kwa njia ya huu mwili aende mautini. Kule nilipokuwa nimeshikiliwa mimi, nikafungwa kule ndani kwenye gereza la mauti, nikawekwa kwenye kifungo, ili kwamba huku duniani nikitembea nisifanikiwe, mpaka niumize sana maisha, mpaka nipambane niweze hata kusababisha wengine waumie, lakini mimi nipate. Akaja Yesu akavaa mwili, ili kwa njia ya mauti akavaa damu, mwili wa damu na nyama, akaenda kaburini. Biblia inasema akamwendea yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, akamwharibu. Akamwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Amen.
Hapa huyu jamaa hana hofu ya kesho, eti kwamba kuna maadui, kuna wachawi, eti kwamba kuna mitego ananitegea, eti kwamba kuna nazi na mayai yamevunjwa barabarani, eti wachukue nyota yangu, eti wachukue mafanikio yangu.
Amen.
Huyu bwana amewekwa huru. Mstari wa 15 unasema ili kwamba awaache huru ambao wote kwa maisha yao walikuwa katika hali ya utumwa.
Wale walioonewa
Huyu jamaa sio mtumwa tena. Mwana akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli.
umekuwa huru. Amen.
Milango ya kuzimu haikuwezi tena. Yuko wapi Mkristo anayesema amekombolewa aseme amen?
Amen.
Yuko wapi Mkristo anayesema amenikomboa aseme amen?
Amen.
Oh my God, oh my God. Siku hizi nasikiliza injili njiani huko, nasikiliza kila mahali. Nasema mbona wanahangaika na agano la kale? Mbona wanaamini matarajio? Kwa nini wanahangaika? Wanasema namtumaini Mungu atanibariki. Wacha nikwambie hivi, Biblia nimekuambia hivi, imesema kwenye Wakorintho wa pili, imesema hivi, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Ipi? Ya Kristo Yesu. Ipi? Warumi 10:17 inasema hivi, kwa kuibadilisha imani ya agano la kale, kwa kuibadilisha imani ya agano la kale. Warumi 10:17. Naenda kuibadilisha agano la kale. Nataka tutoke kama alivyotoka Maria hapa. Haondoki tena ana hofu ya kesho. Haleluya. Haondoki kwamba watoto wake wataishije. Haondoki kwamba hana pesa. Haondoki kwamba kuna mchawi. Anaondoka kifua mbele. Anaondoka, aliyenipa Baba hakuna wa kuninyang'anya. Watu wa Mungu sema amen, amen. Sema ameniokoa. Hakuna wa kuninyang'anya furaha yangu tena. Hebu sema amepigwa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa kuanzia kichwa mpaka miguu. Sema mifupa yangu imeponywa, nyama ya mwili na damu na viungo Vimeponywa, sio vitaponywa, vime. Anayengojea kumponya anachelewa. Biblia inasema kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu, na kila mwaminie hata tayarika. Unakiri, wokovu unakuwa manifested, uponyaji unatokea. Ameniponya, amenibariki, ameniinua. Sasa wanakuja wanaotafuta njia za kukupata, hawawezi wakakupata, maana haupo kwenye eneo lao. Nisikilizeni wapendwa wa Kristo, kanisa halijajengwa kwenye msingi wa agano la kale, kwenye imani ya mambo yatarajiwayo iliyoweka agano ya sheria kuwapeleka Israeli Kanaani. Hatuko kwa ajili ya kwenda Kanaani, kwa kuwa Kanaani kwenye agano jipya haipo. Haipo. Ahadi iliyokuwa kwenye agano la kale kwamba nitawapeleka katika nchi nzuri ya asali na maziwa, na hiyo nchi ina watu kule ndani yake, na katika hao wenyeji wa hiyo nchi inabidi mpigane, mpambane, mkapate kumiliki. Hajatuahidi hiyo. Hajakuahidi ukapigane, hajakuahidi ukapambane na Wahiti na Wahivi, hajakuahidi uende Kanaani kule kwenye hiyo nchi ambayo kuna majitu walioko mle ndani. Amesema hivi, ufalme wake umekuja, na kila mwenye bidii afanye kuingia. Na bidii ya kuingia ni kuamini only. Unamwamini Yesu? Yes, umeingia kwenye ufalme. Piga kelele, sema nimeingia kwenye ufalme ambao wachawi hawaingii.
Ingia kwenye ufalme ambao wachawi hawaingii.
Sema tena, hakuna ulogi huko.
Hakuna kuloga huko.
Sema hakuna tena uchawi.
Hakuna tena uchawi.
Kuna makanisa yanaongea uchawi asubuhi mpaka jioni, yanahoji machawi asubuhi mpaka jioni, yanaongea kuhusu uganga asubuhi mpaka jioni. Sisi ni wana wa ufalme na ufalme wake umeshaachiliwa kwetu, na tumepewa ufunguo wa ufalme kwa njia ya kuhubiri, watu wasikie, wafunguliwe na wao waingie kwenye ufalme.
Amina, amina. Amen.
Ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema kwenye Wakolosai 1:13, naye aliwakomboa mpate kutoka katika nguvu za giza na kuwahamisha mwingie, na kuwahamisha mwingie, na kuwahamisha. Akasema akawahamisha, akawaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akatuhamisha, hatujaachwa. Hebu njoo Rafael, njoo Tobias, njoo Ibra, njoo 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 Mwakatobe, njoo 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 njoo, simama hapo, simama hapo mbele, simama hapo nyuma yake, simama nyuma ya huyu, simama, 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 simama nyuma ya huyu. Amen. Mzee Matias naona kuja, simama nyuma ya huyu huku, simama nyuma. Haya, kila mmoja mshike mwenzake kwa nguvu. Mshikilie, mshikilie Yesu nguvu, shikilia, ng'ang'anie, hakuna kutoka. Hapa roho ya umaskini, magonjwa, laana, mizimu, uchawi. Alafu mimi hapa sasa, simama, simama, simama mtumishi. Amepiga injili. Simama, simama munishi. Anapiga injili, habari za Yesu. Ukimwamini Yesu, huku ninafuatiliwa, nina zile roho za mababu na wazee na mashetani wananifuatilia. Alafu akaniambia ninyanyue mikono, nimkubali Yesu kama Mwokozi. Nikamkiri Yesu. Kuanzia hapo, ile nimemkiri Yesu tu, hii mikono hii inakuja radi kutoka mbinguni, inaipiga. Alafu hawa jamaa wanaachwa walivyokaa. Alafu Yesu anakuja, ananichukua, ananihamisha sasa. Ananipeleka katika ufalme wake, ananiingiza ndani ya ufalme wake, ananiweka huku. Wakati hawa jamaa wanakutafuta hawakuoni, wanakuzungukia mjini hawakuoni, huko ndani ya ufalme hawaiti na waivi hawapo. Piga kelele, sema amen. Sema nimekombolewa, sio kuingia Kanaani, ndani ya ufalme. Sema sio kuingia Kanaani, kuna Wahiti kule.
Sio kuingia Kanaani. Kuna Wahiti kule, kuna wachawi kule.
Sema kuna wachawi kule. Sema nimeingia ndani ya Yesu, nimeingia ndani ya Yesu, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa.
Nimeingia ndani ya Yesu, nimeingia ndani ya Yesu, nimekuwa kiumbe yale yamepita mapya.
Kuna mtu anakutishia na ndoto, mimi nakwambia hivi, ukishaingia ndani ya ufalme, Malia, ukishaingia ndani ya ufalme, ndoto mbaya uoni, hutaona. Maana hakuna connection kati ya ulimwengu wa giza na ndani ya ufalme wa Mungu. Hakuna mawasiliano, hakuna network, hakuna network.
Amen, amen, amen.
Wale wanaoota ninalogwa, ninafuatiwa na watu usiku wananikalia, Hawako ndani ya ufalme, wako kwenye madhehebu, wako kwenye dini zao, hawajaingia ndani ya Kristo. Huwezi kukaa ndani ya Kristo shetani akashika remote akakutawala kule ndani. Forget it.
No way.
Forget it. Sahau.
Hey.
Mwana akikuweka huru.
Umekuwa huru kweli kweli.
Mwana akikuweka huru.
Umekuwa huru kweli kweli.
Mwana akikuweka huru.
Nimekuwa huru kweli kweli.
Mwana akikuweka huru.
Nimekuwa huru kweli kweli.
Kuna watu wanasema nimeoteshwa, nimeng'atwa na nyoka na asubuhi nimeamka maumivu yanayo. Nakwambia hivi, si ndani ya ufalme. Uko ndani ya kanisa lenu, lakini hauko ndani ya Yesu. Nakwambia hivi, uko kwenye jengo lenye msalaba juu, lakini haujaingia ndani ya Yesu. Walioko ndani ya Yesu hawafuatiliwi kwenye ufalme. Ufalme ule wa giza umeshaharibiwa, shetani ameshaharibiwa, na nguvu za giza tumeshahamishwa.
Amen.
Wale wahubiri wanaotuambia, oh, unafuatiliwa na roho za mababu. Mungu wa Israeli ni kwenye dini zao watafuatiliwa. Sisi tulioko ndani ya ufalme wa Yesu, tuliomo ndani yake, hatufuatiliwi. Hakuna roho, hakuna uchawi, hakuna umasikini, hakuna uganga, hakuna ulogi, hakuna magonjwa, hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Tikitishwa. Usije kanisani kwa sababu unapenda kuingia kwenye kanisa. Njoo ndani ya Yesu. Sisi hatuwahitaji watu ndani ya kanisa, tunahitaji watu ndani ya Yesu. Hatuwahitaji watu ndani ya makuta haya. Haya makuta hayana faida yoyote. Ingia ndani.
Ya Yesu.
Wakichukua jina lako wakaliingiza kwenye kibuyu, wakalikoroga kwamba kesho yako iharibike. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie hivi, na hii itakuwa onyo kwa wachawi wanaonisikiliza pia. Ibilisi, Waebrania 2:14, ndio baba yao. Yesu anasema nyinyi baba yenu ni Ibilisi. Waebrania 2:14 anasema hivi, akamharibu yeye alikuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
Ibilisi
Imeandika kabisa shetani
ameharibiwa
ameharibiwa. Maana yake hana mawasiliano katika mambo yako yote, hana contact na wewe, hana nyayo zako, hana adresi yako, hajui nyumba yako, hajui watoto wako, hajui kazi yako, hajui afya yako.
tena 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 tena
Piga kelele, sema hana.
hana. Amen.
Mwana akikuweka huru,
Nimekuwa huru kweli kweli.
tusitishwe na wale wanaohubiri twende Kanaani. Waache waende Kanaani, watawakuta Wahiti kule na Wahivi kule na Wakanani, majitu wakubwa, watakuwa wanaishi kwenye mapambano. Wewe hauko kwenye mapambano, mwana amekutangazia huru. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. And I shall give you rest. Alafu anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha.
Nitawapa raha. Raha.
Kupata raha maana yake, mpendwa, sina masumbufu. Haleluya. Bwana yu pamoja nami, hajawahi kuniacha, hajawahi kunipungukia. Amenitia mafuta kichwani mwangu na kikombe chake kinafurika. Tazama wema na fadhili zake zinanifuata usiku na mchana, nami ninakaa ndani ya Kristo milele. Kuna mtu anajifanya anakujua wewe, hajawahi kukujua. Paulo anasema sio mimi naishi bali Kristo.
Bali ni Kristo ndani yangu.
Hakuna anayekujua. Nakwambia hata babu yako na shangazi yako hakujui, kaburi lao halikujui, kwa sababu ulishaondolewa kwenye elementi zao, umeshaingizwa ndani ya Kristo, umeshakombolewa kwa damu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Tukamshinda tayari, hatutamshinda sisi, hatushindani, tumeshamshinda. Na anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Ulimwengu, imani yetu.
Hiyo imani.
Woo! Hallelujah.
Anayekwambia tuko kwenye mapambano, mruhusu aende vitani, mruhusu akapambane.
Hana imani.
Lakini wewe sahihi, chukua vitabu vyako vya nyimbo, anza kufungua, anza kufungua vitabu vyako. Mungu nipe
Pendo apenda wa
hapenda wa.
Kuimba sifa za upendo wake. Unasema tafadhali, hebu tuimbe jinsi alivyonipenda. Nilikuwa mwenye dhambi, akamtuma Yesu akanikomboa. Sasa niko. Ngoja niwaambie, hakuna awezaye andika jina lako tena. Kristo alipoingia kuzimuni 3 days, akaenda akamfuata yeye alikuwa na nguvu za mauti, akamharibu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akawatoa ninyi wote ili kwamba mpate kutoka katika utumwa ule. Akawatoa kule kuzimuni, akafufuka pamoja na ninyi, akawapandisha mkakaa pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, juu sana kupita ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litwajalo, si ulimwenguni humu hata ule ujao pia. Alafu akavitiisha vitu vyote chini ya miguu. Sasa basi, anasema kama Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza sasa kushindana na wewe? Nani anaweza andika jina lako akapelekea Karumanzira akasema usiolewe? Natangaza hivi, atakayejaribu kutamka jina lako amemgusa Yesu katika mboni ya jicho lake, hatabaki pale alipo. Anayejaribu kugusa jina lako, hata unyole wa kichwa chako, hata kugusa gauni lako au koti lako, atakayejaribu hajajua kwamba wewe sio mali yako mwenyewe, mali ya yule aliye kukomboa kwa damu yake.
Amen. Amen. Amegusa mboni ya
Biblia inasema anajua hamjui ya kwamba ninyi ni mali yake na ya kwamba anaishi ndani yenu. Ni ole wa mtu yoyote anayejaribu kuliharibu hekalu lake, naye ataharibiwa. Yoyote anayejaribu kuzuia mkono wako usishike pesa, mwambie mwenzako amechelewa.
amechelewa.
Sema tena, amechelewa.
Amechelewa.
Anayejaribu usijenge nyumba, sema amechelewa.
Amechelewa.
Anayejaribu usifanikiwe kwenye kazi zako, amechelewa. Piga kelele, amechelewa.
Amechelewa.
Aliwang'ang'ania wenye imani ya Agano la Kale, aliwang'ang'ania, hawakupata ukombozi. Biblia inasema hivi, sikiliza, namalizia ile ya Waebrania, sijui kama na dakika ngapi zimebaki. Haleluya. Kanisa sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema Yesu amenikomboa. Wengine wamechelewa, hawaniwezi tena. Sikiliza ile Waebrania 13 pale, tunamalizia na ule 38 na 39, ili nikupeleke kwenye andiko la kubadilisha imani yako. Sema amen. Hawa wote wakafa katika imani. Mwambie mwenzako, mimi sifi bila kuzipokea.
Bila kuzipokea.
Sema tena, mauti hakuna nguvu
Mauti haina nguvu
kunizuia kushika fedha.
kunizuia kushika fedha.
Kwa hiyo kitu kimoja, kwa hawa jamaa wakafa hawajapokea, maana yake ni hii, muda wao ulikuwa haujatimia. Wagalatia 4:4, Mungu akamtuma mwanaye akazaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, ili awakomboe hao walio chini ya sheria, makusudi sisi tuliomwamini tupate kufanyika wana. Tukishafanyika wana, huu mstari wa kufa bila kupokea haupo. Na kama ninyi ni wana, sasa ninyi ni warithi. Sema amen, amen. Sema mimi ni mrithi. Hao waliochelewa wakaingizwa kwenye mstari wa 38 na 39.
Mimi ni mrithi.
Mwambie mwenzako, huo mstari sio wa kwangu.
Huo mstari sio wa kwangu.
Anasema hivi, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Kwa nini haukustahili kuwa nao? Walikiri wakisema sisi ni wasafiri na wageni juu ya nchi. Walikiri. Mstari wa 13, walikiri. Na kwa kuwa walikiri, wanasema ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walifanya nini? Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Mwambie mwenzako, toka mapangoni, sio kwako tena.
Toka mapangoni, sio kwako tena.
Sema amen, amen.
Amen, amen.
Mwambie mwenzako, toka kwenye nyumba za kupanga.
Toka kwenye nyumba za kupanga.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Asiye na nyumba aseme nimeshafanikiwa, muda wangu umeshakombolewa.
Nimeshafanikiwa, muda wangu umeshakombolewa,
Walikuwa wakizunguka zunguka. Mwambie mwenzako, sitazunguka zunguka, nimekaa ndani ya Yesu.
sintazunguka zunguka, nimekaa ndani ya Yesu.
Mstari wa 39 anasema, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Kwa nini?
Kwa sababu ya imani yao hawakuzipokea ahadi. Imani yao inasemaje? Subiri, mwamini Mungu atafanya. Imani yao inasemaje? Mwamini Mungu atatenda. Wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi. Mwambie mwenzako tubadilishe imani sasa. Sema nabadilisha imani. Wanaotaka tubadilishe imani sema amen. Twende Wagalatia 3 tukaibadilishe imani. Mwambie mwenzako sintaishi maisha ya kuzunguka zunguka. Katika jina la Yesu. Nimempata Yesu, nimeyapata yote. Sema amen. Sema amen. Wagalatia 3 mstari wa 22. Mstari wa 22. Mnanisikiliza? Anasema hivi, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi. Manake Torati imewalazimisha watu wote wakae katika kifungo cha kutokupata chochote kilichoahidiwa. Haleluya. Hata kama Mungu alisema nitakuponya, anakuambia nitakuponya ukishika sheria hii na hii na hii. Na katika zile sheria zilikuwa ni ngumu, hawakuweza kuzitimiza. Niliwaonyesha kwenye maandiko wiki iliyopita ya kwamba Israeli hawakuweza kuifikia ile ahadi ya haki, kuipata haki. Kwa nini? Kwa sababu walipoipokea ile sheria hawakuitafsiri katika imani, wakaitafsiri katika matendo. Wakajikwaa katika lile jiwe likwazalo, lile jiwe ni sheria, wakajikwaa, wakaanguka, wakafa. Hawakupokea ile ahadi. Lakini sisi, anasema wa mataifa wakaipokea ile haki kwa njia ya imani. Sema amen, amen. Sasa tuingie hapo kwa njia ya imani, tuangalie hapa. Anasema hivi, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio leo wapewe ile ahadi ya agano la kale kwa imani, kwa imani ya Yesu Kristo. Sema amen, amen. Sema nimepewa ile ahadi katika Kristo Yesu, imetimia. Sema imetimizwa. Anasema mstari wa 23, lakini kabla ya kuja ile imani hii tulionayo leo inayoandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani iliyokuja, anasema hivi, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Tumefungwa mpaka itakapokuja katika Kristo Yesu. Finish. Ikishakuja katika Kristo Yesu, vifungo vya sheria vimeshindwa, kila ahadi imetolewa katika Kristo Yesu. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, mstari wa 25, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi sheria. Mwambie mwenzako jiwe limeondolewa la kujikwaa. Jamani, ninaenda njiani, barabarani, mahali nataka niende, kuna jiwe. Nikilijaribu kulisogeza na mikono halisogei. Kwa hiyo nashindwa kuingia mahali ninapotaka kwa sababu kuna kizuizi. Kile kizuizi kinaitwa sheria. Warumi 10 mstari wa 4 anasema Kristo ni mwisho sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki bure. Wow. Kwa hiyo Kristo alipokuja alilisukuma lile jiwe akalitupilia mbali. Alafu wewe ukakutana na injili ya Yohana Mbatizaji, anasema atakapokuja huyo Yesu, kila mlima wa makwazo utashushwa, na kila bonde la uvuli wa mauti litajazwa, na kila njia iliyopinda kwa uchawi na laana mababu itasawazishwa. Kwa hiyo Yesu alipokuja, milima yako yote imeshushwa na bonde lako limejazwa, na njia ya wale waliokuzaa, ile lineage ya wazazi wako iliyopinda usiishi kwa raha duniani imesawazishwa. Hilo likapita, Yesu ameshasawazisha mlima wako. Piga kelele, sema amen. Sema ameung'oa lile jiwe lililokuwa linanikwaa. Nataka nikwambie hivi, hauna chochote mbele yako kitakachoweza kusimama usiweze kuishi kwa raha duniani. Hakuna.
Sema hakuna. Sema hamna mtu anayeweza kutamka neno la kuniondolea raha. Haleluya. Namalizia, anasema lakini wapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, hapana ile dharau ya mwanamke hawezi, sasa hivi haipo. Ndio maana Roho Mtakatifu aliposhuka, alishuka juu ya wote wenye mwili, mwanamume na mwanamke. Alafu alipoanza kupiga raka baba baba baba, mwanamume alikuwa anafungua macho, anashangaa Roho Mtakatifu ameingia kwa mwanamke. Lile pazia la hekalu lilikuwa linawafunga, alikuwa anaingia mwanamume peke yake, anaenda kule patakatifu patakatifu, lilipasuka lile pazia ili kila atakayemwamini Yesu asiwe na kikwazo chochote, awe mwanamume awe mwanamke. Lile kwazo la sheria limeondolewa. Anasema sasa hakuna cha Myahudi wala Myunani, hakuna mtu anaitwa hana pesa au anayo maskini, wote wakimwamini wamefanyika wana, maana nyinyi wote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Mstari wa 29 anasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo sasa, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na agano la kale la ahadi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Wow. Na kama ninyi ni wa Kristo, piga kifua, sema mimi ni wa Kristo, ni mzao wa Abrahamu, mrithi sawasawa na maandiko yaliyobeba ahadi. Na ile ahadi iliyokuwa kwenye agano la kale, namalizia mstari wa mwisho. Namalizia mstari wa mwisho. Fungua wa Korinto. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza mwenye raha zake hapa. Kuna anayenisikiliza mwenye raha zake hapa? Waliobarikiwa waseme nimebarikiwa. Walioinuliwa waseme nimeinuliwa. Sema hakuna wa kunishusha chini. Sema hakuna wa kunionea. Wakorintho wa pili sura ya kwanza. Chukua hii, weka moyoni. Hakuna tena mfungamano wa sheria za kukuzuia usifanikiwe. Hakuna ahadi tena. Mstari wa 20 anasema hivi, sikiliza, imebeba mafungu matatu makubwa. Anasema hivi, maana ahadi zote za Mungu, ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye, agano la kale ni ndio. Tuelewane hapa. Ahadi zote za Mungu, agano la kale, Torati na manabii imebeba agano la ahadi. Agano lile la ahadi katika Mungu anayeongea zamani, katika Kristo Yesu anapotimiza ni ndio, maana yake ni kweli, hawezi kusema uongo. Fungu namba B anasema hivi, na katika yeye tena, kwa hiyo katika yeye, agano la kale limepita tena, agano la pale alipo hapo tena, maana yake amehama kwenye agano la kwanza la ahadi tena. Kwa hiyo katika hiyo ahadi, katika yeye Yesu hakuna ahadi tena, ni amina. Piga kelele, sema amen. Maana yake imekuwa, sio itakuwa, maana yake imekuwa. Piga kelele, sema imekuwa afya mifupani mwangu. Sema imekuwa mafanikio mikononi mwangu. Sema kwa sauti, imekuwa baraka za watoto wangu. Katika yeye, amen. Yeye ni Yesu. Sema amen, amen. Sasa sikiliza fungu la mwisho. Nalimalizia hapo. Fungu la mwisho anamalizia huo mstari. Mstari huo huo. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Woo. Maana ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye, agano la kale ni ndio. Mungu hajawahi kusema uongo kule zamani. Amen. Alisemaje? Alisema hivi, wala hapata kuwepo na asiyezaa kati yenu. Wala hapata kuwepo na aliye masikini. Wow.
Hey! Hello? Alisema kule itatimizwaje? Anasema kwa sababu ya dhambi tulishindwa kupata ile haki, kwa maana sheria ilikuwa dhaifu kutukomboa tupate haki, ili kila mwaminie ahesabiwe haki bure, ili tuweze kumwamini. Akafanyika masikini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Kumbe ilimngojea yeye aje duniani awe masikini, awe mkombozi, awe masikini. Akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, akafa kwenye kaburi la Yusufu Arimathaya, sio kaburi lake. Ili mimi kuanzia kuzaliwa, watoto wako kuanzia kuzaliwa wasiwe masikini tena, hawatapitia kwenye ile mifumo ya umaskini wa hori la ng'ombe tena. Wataanza kuondokea kuanzia leo. Wanaozaliwa kwenye tumbo lako wataitwa wabarikiwa, waliobarikiwa na Bwana. Ahadi ile imeshatimia katika yeye ni amen. Aliingia kwenye tumbo la mwanamke, akaenda zaliwa kwenye hori la ng'ombe. Mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Mfalme amezaliwaje kwenye ng'ombe? Alichukua namna ya mtumwa. Biblia inasema akachukua namna ya mtumwa kwa ajili yenu, ili akachukua umaskini wa utumwa wako, akafanyika maskini. Akawaambia wanafunzi wake, teremkeni Yerusalemu, nanyi mtamuona punda na mwana punda, kisha mfungueni. Na mwenye punda atakapouliza unampeleka wapi, mwambie Bwana anaja naye. Na wao wakaenda wakamkuta kweli punda na mwana punda, wakamfungua. Mwenye punda akatokea, mnapeleka wapi punda wangu? Akasema Bwana anaja naye. Kumbe imekuja hii wapi? Hii sio Bwana anaja naye, kwamba punda wako alikuwa amefungwa mahali, Yesu ameshakuja, amesema afunguliwe. Yeye kama mfalme alikuwa hana usafiri, akatembea kwa miguu, akatembea na usafiri wa watu, ili wewe usitembee na usafiri wa mtu, uondoke kwa punda wa mtu, uingie kwenye usafiri wako mwenyewe. Usitembee kwenye haisi, usitembee kwenye daladala, usitembee kwenye bajaji ya mtu, uingie kwenye chombo chako. Mwana wa Adamu amekuja hana mahali pa kuweka kichwa chake. Yes, kwa sababu mimi nilikuwa sina mahali pa kulala, akaingia kwenye umaskini wangu, akawa maskini kwa ajili yangu, ili mimi nisiwe na mahali pa kutesekea, pa kulala, ili niwe na mahali pangu pa kulala. Ndiyo maana ya kumpata Mwokozi. Kumbe nimekombolewa. Hebu sema nimekombolewa. Sema tena nimebarikiwa. Sema tena nina afya. Jamani, inamisha kichwa chako, nimshukuru Mungu. Wewe unayenisikiliza kwenye television, Mungu akubariki sana. Hiki ni kipindi cha ukombozi katika Kristo Yesu. Unaweza ukaendelea kunifuatilia, na kama uko tayari kusupport huduma hii kwa njia ya television inayohubiri, Mungu akubariki pale ulipo. Unaweza ukafanya kwa sadaka yako. Namba zangu ziko hapo chini. Endelea tu kufuatilia, pia shirikisha na mwingine. Ni Joy Gospel TV ambayo ipo katika kingamuzi cha Azam channel 005. Endelea kunifuatilia popote ulipo na washirikishe na wengine. Zaidi ya yote, nitembelee kwenye YouTube channel yangu, utaniona pale, na namba zangu za simu ziko pale. Mungu akubariki. Hii ni nyumba ya Abraham Arusha. Tuko katika mkoa wa Arusha ambao kwa Kiyahudi tunasema mkoa wa rangi ya kijani. Ni mkoa wa rangi ya kijani, maana yake kila kitu kinachanua katika mkoa huu. Ndio maana Arusha kwa Kiebrania. Mungu akubariki sana. Karibu nyumba ya Abrahamu hapa Arusha. Karibu wewe ulioko Dar es Salaam, nipigie, ulioko Tanzania, popote katika nchi zote za jirani. Mungu akubariki. I love you. Shalom, shalom. Ninaenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Kama unamwamini Yesu pale ulipo, amini kwamba tayari ameshakuwa kwa ajili yako. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya mkombozi uliopatikana kwa mtu huyu, na afya yake na uponyaji na nguvu yako ambayo umeshaiachilia pale Calvary uliposema imekwisha. Asante kwa sababu hana deni la kudaiwa, hakuna mshitaki atakayesimama mbele yake, wala hana vita vya kupigana tena, maana wewe ni mkombozi wa mtu huyu, katika jina lako Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa wale wote waliobarikiwa, sema amen. Kama uko karibu na mtu mwambie nimebarikiwa. Amen.